You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni wiki hii Adidas waliachia taarifa rasmi kuwa wamechukua maamuzi ya kuuza masalia ya viatu vya Yeezy vyenye thamani zaidi ya dola bilioni 1 ambazo zilikuwa zimesalia tangu terminate mkataba na rapper huyo, na kuweka wazi kuwa ataendelea kuzipata asilimia 15 za mapato yote kutokana na mauzo ya masalia yao, na sio hivyo kiasi cha faida ambacho kitapatikana kitaenda moja kwa moja kama sehemu ya charity kwa mashirika ambayo yaliathiriwa vibaya sana na kauli tata za rapper huyu. Lakini haijishi hapo, Kanye West is back. Rapper huyu imetaarifiwa kuwa kupitia kampuni yake Mascot Holding Inc amefungua trademark ya ujio wa soksi zake zenye muundo wa viatu zitwazo Ye Sock Shoes. Dokumenti hizi ambazo timu wamezipata zimeeleza kuwa Ye amefungua faili la trademark tangu Mei 4 mwaka huu 2023 na kuwa hakupata taarifa nyingi, lakini tu kwenye dokumenti hizi imeelezwa kuwa ni ujio wa socks ambazo zina muundo wa viatu, yani socks ngumu ambazo kwa chini zina sole za viatu kama unavyo kwenye picha hii. Na hii ni picha ambayo rapper huyu alionekana na muundo wa viatu hivi, yani muundo wa socks hizo ngumu ambazo kwa chini zina sole na kukaa kama viatu. Mwaka 2019 alikuwa akicruise na kutajwa kuwa ni design zake, so ameamua kuzifanya kuwa biashara na kuwa zinakuja kupitia Yes No partnership na kampuni yoyote kubwa kama Adidas, Gap na makampuni mengine makubwa kimavazi. So hiki ndicho ambacho kwa sasa rapper Kanye West anazungumziwa upande wa masuala ya kibiashara, na kama unavyo kwenye picha hii, muundo wa soksi hizi ambavyo vimekaa kama viatu. Je, unadhani vinaweza kuwa na mwitikio mkubwa sana upande wa mauzo kutokana na nguvu ya ujamaa? Tukae vizuri. Ukumbuke kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.